Kundi la chui wanaodaiwa kutoka katika hifadhi ya taifa ya Arusha wamevamia makazi ya watu katika baadhi ya vijiji vilivyoko jirani na hifadhi hiyo na kuleta hofu kubwa kwa wananchi, na mkulima mmoja amenusurika kufa baada ya kukamatwa na wanyama hao. Mwandishi wetu wa Siraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Mkulima huyo aliyejeruhiwa Bwana Isaac Mbise ambaye amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Arumeru amesema baada ya kuvamiwa na mnyama huyo alilazimika kupambana naye huku akipiga kelele za kuomba msaada, na ndipo wananchi wenzake wakajitokeza kumsaidia na kufanikiwa kumuua chui huyo.
Huyu mnyama alinikuta mimi nilikuwa nashughulika na shughuli zangu za shamba kwa muda wa saa 5. Basi mnyama alikuwa amepurukushwa huko na watu wanamkimbiza, kwa hiyo alipokuja maeneo yale nafanya kazi akaanza kunishambulia. Nilipotaka kukimbia nikadondoka. Kwa hiyo baada ya kuona ananirukia na mimi nikajitahidi kumshika mdomoni na kunijeruhi upande wa mkono wa kushoto, mguuni, begani na mkono wa kulia kwenye vidole. Na ndipo pale nilipopiga makelele watu wakaja kunisaidia. Kwa namshukuru Mungu kwa kuninusuru, hakuweza kunisuzuru sana.
Wakizungumzia tukio hilo, afisa wa wanyamapori wa halmashauri ya wilaya ya Meru Bwana Chazi Mungure na mhifadhi wa kikosi cha ujangili kanda ya kaskazini Bwana Goodluck Nko wamethibitisha kupokea taarifa za wananchi kuhusiana na kuzagaa kwa wanyama hao katika maeneo ya makazi ya watu, na wamewataka wananchi kutowapambana nao, badala yake wakiwaona watoe taarifa.
Lakini sasa kitu ambacho kinasababisha kwamba hawa wanyama wanakuja kwa wananchi ni kwa sababu kwamba miti kule hifadhi inaharibiwa sana wananchi, hasa kwa sababu huku kwa wananchi tayari wameshatengeneza kama kuna mazao ya migomba na hii miti ya gavrea, anakimbilia kwenye sehemu ambayo ni msitu mzito. Kwa sasa inafikia hatua kuja kukutana na mwananchi kule anamjeruhi, kwa sababu mnyama kama yule hataki usumbufu.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Arumeru Dr. Sebastian Mchau amewataka wananchi wote waliojeruhiwa na wanyama kuhakikisha kwamba wanakwenda hospitalini kupata chanjo ya kuzuia magonjwa ya kuambukiza.
Kwa hiyo utaratibu wa kidonda cha kuumwa na mnyama ama mtu, huwa kawaida hatushoni kidonda hiki. Huwa tunasafisha tuna dawa na kumpa antibiotic na kumpa pia dawa kuzuia ugonjwa wa tetanus. Vile vile kwa sababu hatujui huyu chui aliuma katika mazingira gani ama ana hali gani kiafya, mara nyingi tunashauri mtu anapoona mnyama porini ni vyema akapata dawa ya kuzuia kichaa cha mbwa, maana yake anaweza kuwa na maambukizo ya sasa. Kwa sababu hatuna hakika, ni vizuri zaidi akapata kinga hiyo.
Kutoka Arumeru mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Jeshi la polisi mkoani Pwani linawashikilia watu watatu wakazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za wizi wa kutumia silaha, ambapo wanadaiwa kuiba ng'ombe 7 na mbuzi 6 na kuwachinja kisha kuwapakia kwenye magari aina ya Hiace. Mwandishi wetu Fosharo anaripoti zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Bwana Absalom Mwakyoma amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 6 usiku na kwamba kabla wezi hao hawajaingia zizini walifyatua risasi hewani kuwatisha wananchi kisha wakafanikiwa kupora mifugo hiyo.
Kijiji cha Makurunge A katika wilaya ya Kibaha na mkoani Pwani, wezi wanaojishughulisha na mambo ya mifugo walivamia zizi la ushirika wa wananchi wa eneo hilo la Makurunge A na kuiba mifugo, yani ng'ombe 7 na mbuzi wapatao 6. Na mbinu aliyofyatua ilikuwa ni kuwatishia wananchi kwa kufyatua risasi juu na kuweza kuwachinja ng'ombe hao na mbuzi hao na kuwaingiza kwenye ice.
ITV imefanikiwa kuongea na watuhumiwa hao ambao ni Juma Abdul, Asmani Mbwana na Seif Futo, huku wakiwa chini ya ulinzi, ambapo wamedai kuwa wao walikodishwa kutoka maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam.
Tukaenda hadi kwa eneo, kufika eneo tukakuta ng'ombe ashachinjwa. Na kule tukakuta watu wengine. Tukabidi waongezeke, tukaanza kupakia mzigo. Kupakia mzigo kwa uzamoni wa ng'ombe hajachinjwa, wakasema tunawahi Vingunguti sababu muda ushakusha. Kweli tumaliza bado tukapakia tukarudi. Kurudi kufika njia tukaambiwa risasi nalia na mbele umezibwa, umekatwa mti umezibwa ile barabara. Tukaamua pale tuzime na umekatwa ule mti umezibwa barabara.
Tumpeleke tukafate nyama za ng'ombe ana zizi lake. Kaambia wapi? Akasema bwana mwenyewe sipajui. Basi mimi ikabidi Niingie sipajui na kukwenda, nikaona nafuatisha kati ya huyo mtu anataka kwenda kumpakia Buguruni na dereva wangu. Kufika pale Buguruni akawa amepanda huyo babu mmoja hivi, tukaja mpaka eneo ambao wanasema kwamba kuna zizi lao ndo kuna ng'ombe. Kufika pale tukakuta kule baada tukakuta na watu wengine watano wakiwa wameshachinja pale ng'ombe nyingi, wakasema basi tukaanza kuzipakia zile ng'ombe.
Wizi huo umefanyika katika kijiji cha Makurunge A wilayani Kibaha, jirani na makazi ya Waziri Mkuu mstaafu Bwana Frederick Sumaye, ambapo walivamia zizi la ushirika la wananchi wa kijiji hicho, na polisi bado wanaendelea na zoezi la kuwasaka watuhumiwa wengine watano.
Nikiripoti kutoka wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Ufosaro wa ITV.